Injinia amekiri kwamba mechi ya dabi itachezwa na amekubali mechi itachezwa.
Shabani, umeyatolea wapi haya wewe?
Sina kuelekeza, kwani Yanga anaanza kudanganywa leo?
Shebi, kuna mengi yanaendelea ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya dabi ya Kariakoo kuhailishwa. Siku ya jana tuliweza kuona kikao katika pande zote mbili. Waziri mwenye zamana aliweza kuwaita viongozi wa Simba, lakini pia aliweza kuwaita viongozi wa Young Africans. Tuliweza kumsikia rais wa Young Africans akiwatoa hofu wanachama wake pamoja na mashabiki wa Young Africans kwamba wanasimamia maslahi ya timu yao, na msimamo wa Young Africans unajulikana kwamba hawatapeleka timu uwanjani. Kama shabiki wa Simba, maono yako ni yapi na busara zako zimekaa wapi?
Kwanza binafsi nafikiri Simba hatukwenda kujadili mechi ya dabi, hapana, sababu tushavuka huko. Simba tukwenda kuzungumza na Wizara ya Michezo namna gani tunatoa mpira wa Tanzania chini kupandisha juu, kama ambavyo mwanzo tulifanya hivyo. Nafikiri hata mwenyekiti wetu alizungumza haya mambo kujadili mechi ya dabi. Nafikiri ni mambo ambayo yapo kimhemko, kwa sababu ukizungumzia Yanga Afrika unazungumza klabu ambayo inaongoza kuwa na mihemko zaidi Tanzania, lakini pia ni moja ya klabu ambazo nafikiri propaganda kwao ni kipaumbele sana. Kama Kambale kwamba mdogo ana ndevu, mkubwa ana ndevu, maana yake heshima hakuna. Jana Hersi yupo kwenye kikao, watu kina Mwalimu Yanga ambao nafikiri ni watu wa kawaida wa mtaani, ni mashabiki wa kawaida, wanasimama nje ya Benjamin Mkapa, wanasema hatutowaelewa viongozi wetu, na wanawashinikiza kwamba hakuna kukubaliana na mamlaka kuhusu kucheza mechi ya dabi. Nafikiri Simba mechi ya dabi haituongezei kitu chochote kile, kwa sababu nafikiri tushacheza dabi nyingi sana, tushachukua mataji mengi sana ya ligi kuu, tushafanya zaidi vizuri ndani. Kwa hiyo focus yetu kama Simba ni kwenye michuano ya CAF, ndio sehemu pekee ambayo nafikiri hatujanusa kombe mpaka sasa. Sasa hizi kelele kwamba wazee wa Yanga wanazungumza hili, wanazungumza hili, wanamkashifu Karia, wanazungumza hivi, nafikiri ni utashi wa uelewa. Lakini kwangu mimi binafsi nafikiri nilianza labda kupenda ama kufuatia mpira kabla ya wazee wa Yanga, lakini hoja zao hazina mashiko. Of course kwamba washavunja kanuni, washabwa na hii bodi ya ligi, washafanya mambo mengi ya kipumbavu na wakabebwa. Na mimi nishawahi kuzungumza nafikiri na chombo hichi kama sikosei, TFF, kuna mzigo ambao wao walikuwa wanajibebesha wenyewe. Unavyombeba Yanga hanaga shukrani hata siku hii. Wamemfanya kama familia, kama mtoto wao. Kinachotokea sasa hivi wanamtukana kila mtu kwenye nchi. Arafati Haji anatukana kila mtu. Hersi anaongea anavyojisikia, Ally Kamwe. Kwa nafikiri ni matunda ya kile ambacho walikipanda wenyewe TFF. Sisi tulikuwa tunasubiri inyeshe tuone wapi anavuja.
Ndio.
Ndio kinachoendelea sasa hivi. Na hata jana wakati tunaandikiwa barua Simba tulimwambia mheshimiwa waziri hatuwezi kuingia kwenye kikao kimoja na Yanga pamoja na bodi ya ligi. Of course tuliwajibu sisi kama kikao kinamhusisha Yanga na bodi ya ligi, Simba haiwezi kushiriki.
Shabani.
Kwa nini hatuwezi kushiriki? Tunakwenda kujadili kitu gani? Kanuni zilivunjwa kwenye mechi ya tarehe 8.
Kwa nyinyi mliwakataa Young Africans.
Tuliwakataa kwa sababu hawana hoja ya msingi. Utaongea na mtu ambaye kila siku anaishi kwenye mazingira ya utamaduni. Yaani mpaka leo Yanga analinda uwanja wa Benjamin Mkapa mpaka leo hii 2025. Utaongea naye kitu gani? Anapeleka mabaunsa Benjamin Mkapa azuie Simba zama hizi. Wewe unacheza mpira? Tuingize timu uwanjani tarehe 8 tujenge kwa uwanja upoje, wametokea sumu ndani. Yaani hoja ya msingi, sawa bodi ya ligi hatujawapa taarifa. Kwa nini Yanga washikilie bango kwamba Simba asiingie kufanya mazoezi? Ni kitu gani ambacho wamekitega pale ndani? Hatukucheza mechi kwa sababu tuna sababu za msingi.
Young Africans hivi sasa wanataka kanuni na sheria zitumike katika sakata hili.
Sasa kama kanuni na sheria zitumike, kwa nini wameandika barua kudai pointi 3 wakati hakuna kamisa wa mchezo? Hawa watu wa Yanga labda kwa kifupi ni watu ambao nafikiri wanaishi kihuni. Na hata jana alifanya uhuni taifa hapa, tumeona kila mtu pale. Rais wao yupo ndani, wao wanapiga makelele nje huko. Yaani wao wana misimamo kwamba rais akienda tofauti na misimamo yao, hawako pamoja na yeye. Sasa hii klabu utazungumza nao kitu gani? Kwa hiyo nafikiri Simba kitu pekee tunachokiona sasa hivi ni kutoa taji la CAF.
Na ndio maana mpaka sasa tunapozungumza, Simba jana amecheza gemu ya CRDB Cup dhidi ya Big Man. Tumetoka hapo tumekuwa hapo tumeelekea wapi? Cairo, Misri huko. Yanga Afrika kesho anacheza dhidi ya Songea United, akitoka hapo anakuwa anaenda wapi?
CRDB.
Akishatoka hapo CRDB anaelekea wapi?
Si anaitafuta kombe, bingwa mtetezi.
Simba amecheza mechi dhidi ya Big Man. Ameshinda, ametoka, amepaa pipa, ameelekea wapi? Misri. Yanga sana anacheza kesho. Akimaliza hapo anaelekea wapi?
Abtom.
Tabora. Yaani Simba kacheza dhidi ya Big Man, kutoka hapo kaelekea Cairo, Misri huko. Yanga anacheza kesho, kitoka hapo anapanda Yutong yao ile ana Tabora. Kwa nafikiri umeona hizi level sasa. Hapo unazungumza dhidi ya timu ambayo inatafuta tatu bora Afrika. Yaani kwenye tatu bora inatafuta ingia Afrika dhidi ya timu ambayo inatafuta top 10. Kwa hiyo ni timu ambazo zinaishi kwenye malengo mawili tofauti na dunia mbili tofauti. Tarehe 2 Yanga dhidi ya Tabora, Simba dhidi ya Almasi kwenye michuano ya CAF. Kwa nafikiri umeona kuna tofauti kubwa. Hata kinachoendelea pia nafikiri ni mfamaji.
Ndio.
Kwa hiyo watatapatapa, lakini mwisho wa siku nukta watacheza dabi Yanga, hawana ujanja.
Huwaoni wakiikwepa.
Na hata kama wataikwepa dabi, lakini season hii hawezi kukwepa hasira ya Simba. Kuna CRDB Bank watolewe na Songea kesho. Yaani ili umkwepe Simba, labda ushuke daraja usicheze kabisa ligi.
Shabani.
Ndio hivyo yani. Ukitaka kumkwepa Simba season hii, kimbia ligi ya Tanzania.
Hili sakata ambalo linaendelea ili la dabi unaliona likiishaje shaje?
Atacheza dabi Yanga. Atacheza dabi. Yaani ubavu. Kama walishakula viapo vyote kwa Fetuna wakamwachia Feitoto, hii dabi Yanga anacheza.
Hana kwa kutokea.
Yanga ni mtoto mdogo sana kwenye nchi. Hawezi kumtetemesha TFF akubali dabi isichezwe. Dabi haijachezwa, nani anapewa pointi 3? Wewe sasa mwandishi wa habari. Yanga dabi haijacheza, nani anapewa pointi 3?
Mchezo uliahirishwa ule.
Ndio, si unatakiwa upangwe tena uchezwe. Hachezi Yanga, pointi 3 zinaenda wapi?
Ndio busara zinazotumika hivi sasa.
Hakuna busara. Busara za nini? Busara kwamba bwana mechi inabidi ichezwe. Busara ya nini? Jana waliambiwa pale walivyoitwa na kitu ambacho kiliongeleka ndani. Yanga hakuzungumza kwenye media. Majibu ambayo engineer alitoa kwenye kikao na alivyowaambia wanachama wake ni vitu hivi tofauti. Engineer amekiri kwamba mechi ya dabi itachezwa na amekubali mechi itachezwa.
Shabani, umeyatolea wapi haya wewe?
Sina kuelekeza, kwani Yanga anaanza kudanganywa leo? Yaani Yanga kudanganywa, anaanza kudanganywa leo Yanga? Sio aliambiwa kagoma mpaka ombe msamaha ndo acheze, aliomba msamaha. Amecheza hajacheza?
Anacheza Simba.
Maskini ana kiapo hata siku hii, hata siku moja. Yanga akikwambia bwana wewe kesho nakupa laki, yani usiamini mpaka akupe. Yanga bwana dabi hatuchezi, usimamini Yanga mpaka siku kweli siku dabi hachezi. Dabi anacheza Yanga.
Simba hamna wasiwasi.
Yaani ambacho mimi nimeshangaa mashabiki wa Yanga jana wanamwamrisha Hersi. Sio wanachama walioenda taifa jana, wale ni mashabiki wa Yanga wale. Wanamshinikiza Engineer Hersi. Sasa hii timu ambayo inapiga kelele kwenye ligi, ukipiga hesabu wamescore magoli 58. Magoli 50, timu ambazo zipo chini ndio wala GSM. Karia mbona amekaa kimya kuhusu hili? Wallace Karia alikubali GSM nembo yake ivaliwe kwenye bega kama mdhamini mwenza, kinyume na sheria. Kinyume na sheria. Yaani GSM anachukua nembo, anakuwa mdhamini mwenza, anamwambia Karia, bwana bodi yako inabidi ipitishe vilabu wavae nembo kwenye bega yao kama mdhamini mwenza. Wewe uliona dunia gani hiyo? Lakini bodi ya ligi na TFF walikubali kumbeba nani? GSM. Ndio maana tukakwambia kwamba walichokifanya wao mwanzo ndio kinakuja kuomboa sasa hivi. Walimuona Yanga kama mtu mwema sana na mtu wa karibu. Sawa. Lakini kilichokuja kutokea sasa ndio hicho. Sasa hivi hawakumbuki chochote, wanamtukana kila mtu. Yule Karia ambaye aliwabeba Yanga ndio sasa hivi anaonekana hafai. Yaani bodi ivunjwe kwa sababu Yanga anadai pointi 3. Pointi anazodai refaria kuingia uwanjani. Anadai pointi 3 kwenye mechi ambayo walicheza wabeba vyuma uwanjani. Hebu mwambieni Yanga wafuate sheria za mpira basi. Waingie kwenye science ya mpira, sio tamaduni. Haya mambo ya mila na tamaduni yashapitwa na wakati. Enyi mbona unamuona sasa hivi?
Amepotea.
Yaani timu zote ambazo wanafuata tamaduni za mpira, hakuna timu hata hii ambayo inafanikiwa.
Angalia timu ambazo zinafuata science ya mpira. Hakuna timu iliyofeli hata moja mpaka sasa hivi. Simba huyo anachinja mbuga.
Anakula baridi hivi sasa.
Kama unavyoona.
Baridi kali.
Sio baridi tu kwamba anaenda kuleta kitu kikubwa kule. Wewe ulivaa kamba shingoni? Subiri season uone balaa sasa.
Baya bwela.
Kama kawaida. Na tungekuwa malimbukeni kama wao, lile kombe tungelipeleka Jangwani, lakini Jangwani haliendi.
Kombe la Afrika.
Of course ya nafikiri tuna kila sababu kuchukua kombe.
Shebi shebi.
Tuna benchi la ufundi bora, tuna timu bora, tuna uongozi bora. Kitu gani kitakushinda kutoa taji la Afrika? Nikiangalia Afrika namuona Zamalek na RS Berkane. Berkane nishajipima naye, Zamalek nishajipima naye. Kwa sioni labda kikwazo kikubwa zaidi. Hakuna National Ahly huko. Hayupo huko. Kuna Zamalek na RS Berkane na wamudu wote.
Shukrani sana.
Pamoja.